Yes, mambo vipi mtazamaji wa Basic Super TV? Kikubwa usisahau kusubscribe, kulike na kucomment na kuweka alama ya notification on ili wa kwanza kupata taarifa zetu pindi ambapo tunakuwa tunaziweka, basi unakuwa ni mtu wa kwanza kuzipata, lakini pia unakuwa ni mtu wa kwanza kabisa kupata taarifa nzuri kabisa kutoka hapa Basic Super TV. Sasa nikufahamisha kuhusiana na kikosi cha Singida Black Stars ambao hivi karibuni waliweza kutimua makocha hao wote wawili, kwa maana kocha mkuu Patrick Aussems maarufu kama Uchebe, lakini pia kocha msaidizi Dennis Kitambi, ambao wote waliweza kuondoshwa na kikosi hicho, na huku sababu wakieleza ya kwamba ni kutokana na mwenendo duni ndani ya kikosi hicho, ambapo walikuwa wamefungwa mchezo mmoja, lakini pia wakiwa wamepata sare tatu. Ambapo kwa mujibu wa taarifa ya Singida Black Stars, wao wakasema kwamba ama walibainisha ya kwamba hawaridhishwi na matokeo ya mechi hizo nne ambazo Singida Black Stars iliweza kucheza, lakini pia matokeo ambayo hayakuweza kuwafurahisha wao kama Singida Black Stars. Sasa niko hapa kwa ajili ya kujuza taarifa ambayo imetufikia mpaka hivi sasa ni kuhusiana na Singida Black Stars. Wao wamefikia makubaliano ya kumwajiri David Ouma kutoka pale nchini Kenya kuwa kocha msaidizi ndani ya kikosi cha Singida Black Stars. Na sasa nisome kile ambacho wamekiandika kupitia ukurasa wao rasmi wa Instagram wakimkaribisha David Ouma. Wameandika ya kwamba tunaendelea kuboresha idara yetu ya ufundi na kumuongeza kocha David Ouma raia wa Kenya kuwa kocha msaidizi namba 1 wa kikosi chetu. Hicho ndicho ambacho walikiandika wakimkaribisha David Ouma kuwa kocha msaidizi ndani ya kikosi hicho cha Singida Black Stars. Lakini kumbuka pia Singida Black Stars wametoka kupoteza katika dimba la Chamazi Complex ambapo walikuwa wanacheza dhidi ya Azam FC ambapo walifungwa magoli 2-1. Sasa David Ouma ndio ashatambulishwa ndani ya kikosi hicho, lakini utakumbuka pia ndani ya kikosi hicho bado kocha mkuu hajatambulika. Dili la Gamondi kuelekea Singida Black Stars likiwa limekufa baada ya Gamondi kuhitaji pesa ambazo wao Singida Black Stars wameshindwa kuafikiana pamoja na Miguel Angel Gamondi. Kwa hiyo wamemwacha Miguel Angel Gamondi na wanamuangalia ama wanaangazia kocha mwingine ambaye anakuja kuwa mbadala na anakuja kuiongoza Singida Black Stars kama head kocha huku, na utakumbuka kawa viwili tofauti na mwakilishi wa Miguel Gamondi, na changamoto ikabakia bado kwenye namna gani ya malipo ama jinsi gani anaweza kuamua kumlipa Miguel Angel Gamondi. Kwa hiyo Miguel Gamondi dili la kwenda Singida Black Stars limekufa. Sasa David Ouma ambaye yeye anaifahamu ardhi ya Tanzania vizuri, utakumbuka vizuri kabisa akiwa na klabu ya Coastal Union kutoka pale Tanga ama Wanamangu Shawa, akiweza kuwafikisha katika nafasi ya 4 ya ligi kuu soka Tanzania bara na wakapata nafasi ya kushiriki katika kombe la shirikisho barani Afrika, na ikawa ni miongoni mwa timu mbili ambazo zinakwenda katika kombe la shirikisho barani Afrika, na mwalimu David Ouma akiwa ni miongoni mwa watu ambao wamechangia, kwa maana akiwa katika benchi la ufundi. David Ouma kwenda ndani ya kikosi cha Singida Black Stars, ardhi ya Tanzania anaifahamu, lakini pia ligi kuu soka Tanzania bara anaifahamu. Sasa tutarajie kipi kingine kutoka kwake mwalimu David Ouma, raia wa Kenya huyu ambaye anatua tena Tanzania akiwa kama kocha msaidizi ndani ya kikosi cha Singida Black Stars, huku Singida Black Stars bado wanapambana kupata kocha mkuu ndani ya kikosi hicho. See you next time.